Peskov anasema Marekani imehusika na shambulio la ndege isiyo na rubani dhidi ya Kremlin. Msemaji wa ofisi ya rais wa Russia ameituhumu Marekani kuwa ndiyo iliyopanga shambulio la ndege isiyo na rubani dhidi ya ikulu ya rais wa Russia, Kremlin. Dmitry Peskov amesema kwamba Marekani, ambayo inaiainishia Ukraine maeneo ya kulenga shabaha, ndiyo iliyohusika na shambulio la ndege isiyo na rubani dhidi ya Kremlin, na kuongeza kuwa juhudi za Washington na Kiev za kukana kuhusika na shambulio hilo ni za kipuuzi. Akiashiria kwamba shambulio la ndege isizo na rubani dhidi ya Kremlin inachunguzwa kikamilifu na idara husika, Peskov amesisitiza Marekani imehusika na shambulio la Kremlin na lazima ielewe kwamba ushiriki wa moja kwa moja katika vita hivyo ni hatari. Awali Kremlin ilionya kwamba Russia ina haki ya kulipiza kisasi na kwamba inalitambua shambulio hilo kama shambulio la kigaidi. Imeelezwa kuwa Rais Putin hakuwa katika ikulu ya Kremlin wakati wa hujuma hiyo na kwamba siku ya Jumatano alikuwa akifanya kazi katika makazi yake ya Novoyo Ogaryovo nje ya Moscow. Video iliyosambazwa kwenye mitandao ya kijamii ya Russia, ikiwa ni pamoja na mtandao wa kijamii wa Telegram wa chombo cha habari cha kijeshi Zvezda, ilionyesha moshi mweupe wa jumba kuu la Kremlin baada ya tukio hilo. Baada ya hujuma hiyo, Dmitry Medvedev, naibu wa mkuu wa baraza la usalama la Russia, alitoa wito wa kuuawa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Dmitry Medvedev ameandika kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Telegram kwamba shambulio hilo ni la kigaidi na halikuibakishia Moscow chaguo jingine isipokuwa kumuondoa katika uso wa dunia Zelensky na wenzake. Amesisitiza kuwa hakuna haja ya Zelensky kutia saini hati ya kujisalimisha bila masharti kwa sababu Hitler pia hakutia saini hati kama hiyo, na kwamba muda wote ziko njia mbadala za kuwaondoa duniani watu kama Hitler. Wakati hayo yakishika kasi kwingineko, ni kwambie hivi, Russia inasema imani ya walimwengu kwa Umoja wa Mataifa inaendelea kutoweka. Balozi na mwakilishi wa kudumu wa Russia katika Umoja wa Mataifa amesema anasikitishwa na kutozingatiwa ukosoaji unaofanywa kwa utendaji wa taasisi hiyo kuu ya kimataifa, na akasisitiza kwamba imani ya walimwengu kwa Umoja wa Mataifa inaelekea kutoweka. Shirika la habari la TASS limeripoti kwamba balozi wa Russia na mwakilishi wa kudumu wa nchi hiyo katika Umoja wa Mataifa Vasil Nebenzia ameeleza hayo katika mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na kujadili matatizo yanayoathiri ujengaji imani katika masuala ya kimataifa, na akasema hivi karibuni tumeshuhudia kupungua imani juu ya umoja huo. Nebenzia ameendelea kueleza kwamba Umoja wa Mataifa una wajibu wa kufuatilia maslahi ya nchi zote wanachama na kuwa mfano wa uaminifu na kutopendelea upande wowote, na akasisitiza kuwa kuna ulazima kuwa wafanyakazi wote katika taasisi hiyo ya kimataifa kufanya kazi zao kulingana na ibara 100 ya hati ya Umoja wa Mataifa. Mwanadiplomasia huyo wa Russia amegusia ukosoaji wa hivi karibuni kwa utendaji wa Umoja wa Mataifa na udharura wa kutozingatiwa maoni hayo, na akasema mitizamo hasi haipaswi kutafsiriwa kuwa ni jaribio la kuchafua itibari ya Umoja wa Mataifa, kwa sababu mara nyingi ukosoaji huo hudhihirisha jinsi nchi na watu walivyopoteza matumaini kwa umoja huo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya Ukraine vimeidungua ndege yake isiyokuwa na rubani ambayo ilisema kuwa ilikuwa imepoteza udhibiti juu ya eneo la katikati mwa mji mkuu wa Kiev. Kulikuwa na milipuko ya dakika 15 hadi 20 siku ya Alhamisi jioni, huku mifumo ya ulinzi ya anga ikijaribu kuidungua katika eneo lilipo karibu na ofisi ya rais. Mkuu wa wafanyakazi wa ofisi ya rais nchini Ukraine, Andriy Yermak, awali alisema kuwa ilikuwa ni droni ya adui ambayo ilidunguliwa, lakini jeshi baadaye lilikiri kuwa ilikuwa ni droni ya Ukraine na iliangamizwa ili kuepuka hali zisizohitajika. Katika taarifa yake ilisema Bayraktar TB2 UAV, chombo cha anga kinachojiongoza, kilikuwa kimepoteza udhibiti majira ya saa 2 usiku kwa saa za eneo hilo katika jimbo la Kiev wakati wa safari iliyopangwa. Iliongeza kuwa walichukua uamuzi wa kuidungua kwani uwepo wa mtambo huo kwenye anga la mji mkuu bila udhibiti inaweza kusababisha athari zisizohitajika. Hapakuwa na wahanga au majeruhi kutokana na kuanguka kwa droni hiyo, ilisema taarifa hiyo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Lakini Russia wanasema nini mara baada ya kutokea mlipuko huo katika anga la Ukraine karibu na ikulu ya Rais Volodymyr Zelensky? Maswali bado yamebaki hapo, labda tuone kauli gani ambayo wataitoa. Lakini kwingineko ni kwamba mabomu ya kivita ya Urusi ya Lancet yamewaangamiza wanajeshi wawili wa Uingereza waliokuwa wakihudumu na vikosi vya Ukraine. Alexander Gadurev, msemaji wa kundi la vita Mashariki, amesema. Anasema mabomu ya kuzurura ya Lancet yaliharibu houza ya adui iliyotengenezwa Uingereza ya L119 katika eneo la Shevchenko. Alisema silaha hizo pia zilitumika kuharibu ndege sawa ya Uingereza na mfumo wa kupambana na ndege wa BUK-M1 unaotumiwa na Ukraine karibu na Maksimovka Mabomu ya Krasnopol yenye usahihi wa hali ya juu yaliharibu baadhi ya silaha za Ukraine karibu na makazi ya Male Sherchebak. Alisema mifumo ya ulinzi wa anga ya Tor na Strela-10 zilidungua pia ndege tatu zisizo na rubani zenye mrengo wa kudumu. Wafanyakazi wa mfumo wa ulinzi wa anga wa Osam-AKM waliangusha ndege isiyo na rubani ya Furia. Wakati hayo yakishika kasi kwingineko ni kwamba vikosi vya Urusi vimechukua kundi la upelelezi la Ukraine linaloundwa na wanajeshi wanne kusini mwa mkoa wa Donetsk. Alexander Godrev, msemaji wa kundi la vita mashariki, amesema vitengo vya mbele vya kundi la vita mashariki viligundua kundi la upelelezi la adui likihamia kusini mwa makazi ya Novomikhailovka. Kundi hilo liliondolewa kwa msaada wa mizinga na wanamgambo wanne wameangamizwa. Godyrev pia alisema kuwa mitambo mbalimbali ikiwemo silaha za kujiendesha zenyewe za Tulpan ziliharibu eneo la kijeshi la Ukraine huko Velikaya Novoselka. Wanamgambo 7 walitolewa nje. Huko Ugledar, milio ya risasi iliharibu gari la kivita la adui likiwa na wanamgambo watano na roketi ya kuzuia silaha ikaharibu tanki la adui, msemaji huyu alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza hizi na kusogezea taarifa za ndani kabisa. Kwanza kabisa nikwambie, Pentagon kupitia kituo cha sayansi na teknolojia cha Ukraine STCU ilikuwa ikitathmini hali ambayo ingesababisha kuenea kwa homa ya ndege katika eneo la Azov Black Sea. Mkuu wa kikosi cha ulinzi cha mionzi, kemikali na biolojia cha Urusi Igor Kirillov amesema. Anasema moja kwa moja kwa maslahi ya shirika la kijeshi la Marekani kupitia kituo cha sayansi na teknolojia cha Ukraine, mradi wa P-444 ulitekelezwa na lengo lake kuu likiwa ni ufuatiliaji wa mafua ya ndege katika ndege wa pori kwenye eneo la Azov Black Sea, alisema Ijumaa wakati wa mkutano wa kuchambua hati za shughuli za kijeshi kibiolojia za Marekani. Anasema kama sehemu ya mradi huo ilitathminiwa chini ya hali gani maambukizi ya virusi hayatadhibitiwa kusababisha uharibifu wa kiuchumi na kusababisha hatari kwa usalama wa chakula, afisa huyo wa jeshi alisema. Kirillov alisisitiza kwamba Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeonya mara kwa mara juu ya hatari za kutekeleza miradi ya kijeshi ya kibiolojia Pentagon inayolenga kusoma uwezekano wa kueneza maambukizo muhimu kiuchumi kupitia wabebaji wakiwemo ndege wanaohama. Wasiwasi uliotajwa unahusiana na eneo la kipekee la kijiografia la Ukraine na njia za kuhama za zaidi ya aina 270 za ndege wanaohama wakipita katika eneo lake. Ndege hawa hutumika kama hifadhi ya asili ya magonjwa hatari kama vile mafua na magonjwa mengine ya kuambukiza, alisema. Kulingana na data yake, katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita, uharibifu unaosababishwa na homa ya ndege nchini Urusi imezidi robo bilioni 4.5, zaidi ya dola za Kimarekani milioni 58.5 na zaidi ya milioni 10 ya ndege ya nyumbani kuondolewa katika nchi za Ulaya. Sekta ya kilimo ilipoteza takriban euro bilioni 3 kutokana na magonjwa mbalimbali. Kulingana na wataalamu, ikiwa ni mapema, homa ya ndege ilikuwa gonjwa la msimu katika eneo la Ulaya. Kwa sasa milipuko yake inarekodiwa mwaka mzima. Zaidi ya hayo, shirika la afya ulimwenguni linaandika mara kwa mara kesi za maambukizi ya aina mbalimbali za mafua ya ndege yenye pathogenic na maendeleo ya mchakato wa maambukizo na vifo vya binadamu hadi 50%. Mwaka huu pekee kesi 4 kama hizo zilirekodiwa nchini Chile, Cambodia na Uchina. Anasema hii inatoa mtazamo mpya juu ya hatari za kutekeleza mradi wa UP-4 ambao ulihusisha kukusanya aina zenye uwezekano mkubwa wa janga na wenye uwezo wa kuvuka kizuizi cha species kwenye eneo la Ukraine, Kirillov alisema. Hii inatupa picha kwamba sasa vita vinataka kurudi kwa upande wa kibiolojia, na vikirudi vita vya kibiolojia, basi shughuli iko pevu kwelikweli. Kwingineko, Urusi imejikusanyia uwezo wa kutosha wa kijeshi kuishinda Ukraine kufikia mwishoni mwa majira ya vuli mapema. Scott Ritter, afisa wa zamani wa ujasusi wa jeshi la wanamaji la Marekani na mkaguzi wa zamani wa tume maalum ya Umoja Mataifa, amesema akiwasilisha kitabu chake kuhusu upokonyaji silaha. Anasema ikiwa Urusi inataka kushinda vita hivi, hakuna sababu kwa nini vita hivi haviwezi kumalizika mwishoni mwa majira ya joto. Majira ya joto mapema tu. Binafsi naamini kwamba Urusi imeweka pamoja uwezo wa kijeshi kushinda Ukraine kijeshi hadi mwisho wa hii majira ya joto au majira ya masika, alisema akijibu swali kuhusu matarajio ya operation maalum ya Urusi nchini Ukraine. Akijibu swali kuhusu mpangilio wa ulimwengu ujao, Ritter alisema kuwa kwa maoni yake hivi sasa mwisho wa enzi ya unipolar unazingatiwa na Marekani kupoteza nafasi yake ya hegemon ya kimataifa. Alitoa mfano wa BRICS kwa miungano ya siku zijazo, akibainisha kuwa Argentina, Iran, Misri na Saudi Arabia zinatamani kujiunga na muungano huo pia. Kulingana na Ritter, vyama hivyo vya wafanyakazi vinatokana na maono ya kawaida ya kiuchumi ya jinsi wanavyotaka kuendesha dunia leo. Kitabu cha Ritter kiitwacho The Disarmament Race in Russian kinasimulia hadithi ya kuhitimisha na kutekeleza mkataba wa pamoja wa nyuklia ya masafa ya kati, mkataba wa INF. Kwingineko, Kikosi cha makomando wa kikosi maalum cha Akhmat kiko tayari kuchukua nafasi ya wapiganaji wa kampuni ya kibinafsi ya kijeshi ya Wagner katika jiji la Artemovsk. Mkuu wa Chechnya Ramzan Kadyrov ameandika kupitia mtandao wake Telegraph, akitoa maoni yake juu ya taarifa ya mwanzilishi wa Wagner Yevgeny Prigozhin kuhusu mipango ya kukabidhi nafasi ya kampuni hiyo kwa vikosi vya Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Kadyrov alisema ikiwa katika ukubwa Prigozhin na wapiganaji wa Wagner wataondoka, wafanyakazi wakuu watapoteza kitengo cha mapigano, lakini mdogo kaka Kadyrov na kitengo cha Akhmat watachukua nafasi yao huko Artemovsk. Ikiwa hali kama hiyo itatekelezwa, wapiganaji wetu wako tayari kusonga mbele na kuliteka jiji. Hata hivyo, tungependa kilomita 2 za mwisho zilizobaki zichukuliwe, sio kwa hasara ya maisha ya wapiganaji wetu, bali kama matokeo ya kuelewana, msaada na azimio la makamanda na askari, Kadyrov alibainisha. Anasema maslahi ya serikali na usalama wa nchi yanapaswa kuja kwanza mara baada ya operesheni maalum ya kijeshi kumalizika. Ningependa sisi sote kuibuka washindi na askari wote, makamanda na wazalendo wa Urusi kusimama pamoja. Prigozhin alisema mapema Ijumaa kwamba vitengo vya Wagner vitasalia kwenye nyadhifa zao huko Artemovsk hadi Mei 9, lakini watahamia nyuma kupumzika. Pia aliashiria uhaba wa risasi ambao kundi la Wagner ilikuwa likikabiliana nao. Lakini wakati akizungumza hiyo, Ukraine walisema wanajua hilo, hizo ni mbinu za kuwafanya wasonge mbele ili wateketee. Nikisalia hapo hapo kwa kundi hilo la Wagner Group, nikwambie kampuni ya kijeshi ya kibinafsi bado ina uwezo fulani uliosalia kuendelea huko Artemovsk inayoitwa Bakhmut nchini Ukraine. Mwanzilishi wa kundi hilo Yevgeny Prigozhin anasema Ijumaa. Anasema licha ya ukosefu mkubwa wa makombora leo, vitengo vya Wagner PMC vilipanda hadi mita 170 katika mwelekeo tofauti na kuchukua udhibiti wa mita 59,500 za jiji. Anasema Ukraine bado anadhibiti kilomita za mraba 2.52. Kama nilivyosema mapema leo, bado tuna uwezo uliobaki wa kusonga mbele Bakhmut hadi mwisho wa siku Mei 9. Hapo awali Prigozhin alisema kuwa vitengo vya Wagner vitasalia kwenye nyadhifa zao kwa Artemovsk hadi Mei 9 na kisha kujiondoa kwenye bezi za nyuma ili kuweza kutibu majeruhi wao na kuhifadhi wafanyakazi ili kumsubiria Ukraine. Kwingineko, kamanda wa kitengo cha makomando cha Akhmat na naibu kamanda wa kikosi cha pili cha jeshi Apti Alaudinov amesema kuwa kuna risasi za kutosha kwenye vitengo vya kujihami na kushambulia ndani ya mfumo wa operation maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Wakati wa vita, anasema kamwe sio kesi kwamba kuna kila kitu cha kutosha kila awali. Hatuwezi kusema kwamba tuna kiasi kikubwa cha risasi, lakini zinatosha kwetu kujilinda kwa uthabiti na kusonga mbele kuelekea kwa adui kila siku. Nadhani hii inatosha kabisa, alikiambia kituo cha television cha Rossiya 24 siku ya Ijumaa. Hapo awali Yevgeny Prigozhin, mwanzilishi wa kampuni ya kijeshi ya kibinafsi ya Wagner. Wakati hayo yakishika kasi, Thomas Aeschi, mkuu wa mrengo wa chama cha watu wa Uswizi katika bunge la baraza la kitaifa la nchi hiyo, amesema kwamba hotuba iliyopangwa ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwa baraza hilo ingekiuka kutoegemea upande wowote wa nchi hiyo na kuwakilisha jaribio la kushawishi sera yake ya kutoa silaha kwa Kiev. Chama cha watu wa Uswizi ndicho chenye nguvu zaidi ya bunge nchini Uswizi na sehemu ya muungano wa serikali. Anasema, ninapinga rais wa Ukraine kutoa hotuba ya video katika baraza la kitaifa, alisema kwenye Twitter. Ukraine inajaribu kushawishi bunge moja kwa moja kuchukua uamuzi kuhusu uwasilishaji wa silaha au risasi. Kuegemea kwetu kuna kiukwa. Shirika la utangazaji la SRF liliripoti Mei 5 kwamba rais wa Ukraine atalihutubia bunge la shirikisho la Uswizi kupitia video wakati wa kikao cha majira ya joto. Ombi la hotuba hiyo lilitolewa na ubalozi wa Ukraine huko Bern na kupitishwa na baraza la kitaifa na baraza la Cantons. Zelensky atakuwa rais wa kwanza wa kigeni kutoa hotuba mtandaoni kwa bunge la Uswizi. Lakini je, itapita? Vikosi vya kijeshi vya Ukraine vinaweza kuzindua mashambulizi katika siku zijazo, ikiwa sio masaa machache, kaimu gavana wa eneo hilo Yevgeny Balitsky amesema Ijumaa, akinukuu ripoti kutoka katika vyombo vyao vya mawasiliano vya kijasusi. Anasema, tunaamini kwamba uvamizi utaanza hivi karibuni. Tuna habari kutoka kwenye mstari wa mawasiliano hadi kina cha kilomita 150 na tunatambua kwamba kinaweza kutokea katika siku zijazo, ikiwa sio sasa. Alipokuwa akitoa maoni yake juu ya uamuzi wa kuwahamisha wakazi wa eneo hilo ndani zaidi ya eneo hilo kutokana na mashambulizi ya makombora yanayofanywa na vikosi vya Ukraine, Balitsky alibainisha kuwa miji iliyo karibu zaidi na njia ya mawasiliano ilishambuliwa wiki iliyopita. Kulingana na yeye, haswa shule za chekechea zilikuwa chini ya mashambulizi ya moto wa kiholela. Anasema hatukuweza kubaki kutojali hali hiyo, kaimu mkuu wa mkoa alisema. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.